Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Ruvu Shooting.
Asante. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kutimiza wajibu wa kuisapoti timu yetu mpaka pale itapofika mwisho wa mashindano. Kwa hiyo tuko na timu yetu pamoja, na imani hata wachezaji wetu nao pia walitamani tupate matokeo, tupate vikombe, lakini bahati haikuwa ya kwetu. Kwa hiyo mimi kama shabiki na mashabiki wenzangu ambao leo kwa uchache tumejitokeza, inaumiza, lakini hata tuendelee kuisapoti timu yetu. Tuna imani inshallah viongozi wetu wameona mapungufu ya msimu huu, watayafanyia maboresho. Tutakuwa na timu bora zaidi mwakani. Nadhani tutakuwa na timu nzuri sana kutokana na mwaka huu viongozi wameona, benchi la ufundi umeona wapi tumefeli.
Umekuwa mchezo wa aina gani kwanza? Japo mmecheza na timu ambayo ilikuwa inashuka daraja, ilikuwa tu swala la muda nyie kufanya ambacho mmekifanya leo.
Mimi napenda kusema kitu kimoja, mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia Simba ujue ni timu nzuri, isipokuwa tu yani tumemaliza msimu vibaya. Lakini kama unakumbuka sisi tunaingia katika hatua ya robo finali, tunampiga Oloya goli 7. Simba inakuja inamfunga Yanga goli 2, hadi Yanga mwenyewe anakubali. Simba inakuja inamfunga Wydad hapa, inakwenda kutolewa kule kwa matuta. Hakukuwa na maneno yote mabaya ujue, na kila mmoja alikuwa anasifia kwenye Simba. Lakini tumemaliza msimu vibaya, kwamba kuna makosa yametokea yametufanya tushindwe kupata kikombe chochote mpaka msimu unakwisha. Lakini Simba ni timu nzuri ambayo inataka ifanyiwe maboresho hususan ya kiusajili, ziongezwe nondo za kutosha ili msimu ujao tuwe na kikosi ambacho kipo strong. Mimi na imani kabisa kwamba Ruvu Shooting alichokipata ni haki yake, na pia tu wachezaji wetu ndani yake wameonyesha tu binafsi. Unajua unapoaga marehemu bwana, uweze kuwa na hasira sana kama vile Ruvu Shooting ni mtu ambaye tayari ameshajikatia roho. Kwa hiyo umeona ndani yake akina Chama, watu ambao wameumbwa na huruma, kuna kafea fea fulani kaka kinafanyika ndani yake, lakini na imani kwamba umeona Pape Ousmane Sakho anapiga miwa miwili ya kwenda, ni magoli mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, Simba yetu imekosa kutugea kikombe cha aina yote, lakini hii ni Simba yetu. Kila mwana Simba ajue hii ni Simba yetu, tusiitukane, tusiibeze, tuumie pamoja kwa sababu tulifurahi pamoja. Sisi mashabiki leo hii tukianza kuwatukana wachezaji, kutukana benchi la ufundi, haileti maana, ligi imeisha. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, slogan ya timu yetu Simba ni nguvu, nguvu moja. Kwa hiyo kama tumekosea, tumeteleza msimu huu, hata hao viongozi nao pia wanapenda nao wapate matokeo mazuri, timu yao ifanye vizuri. Kwa hiyo mimi na imani msimu ujao maboresho yatafanyika bwana. Tuna viongozi imara, tuna bosi mwenye pesa, tena mpenzi wa Simba.
Wacha bana.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa mwakani kuna nondo zinakuja katika msimu ujao, kila mwana Simba atatembea kifua mbele.
Mlihamisi magoli ya Pape Ousmane Sakho. Leo umezungumza chuma mbili ambazo amepiga.
Yes, ametokea sabu lakini ameonyesha kitu gani anacho, japokuwa alikuwa anachezewa alafu za kizembezembe na wale wajomba, maana da walikuwa wanapiga mpira mbaya sana, lakini kaonyesha kwamba yeye ni mchezaji mzuri na ana kitu gani mguuni, na akapiga kweli goli mbili nzuri mpaka uliona mwalimu wangu pale ameonyesha staili moja ya kushangilia, kila mmoja amefurahi. Robertinho kipenzi chake Pape Ousmane Sakho kafanya vizuri, kafurahi. Kwa hiyo mimi na imani kwenye kiwango cha Sakho, nategemea ni mchezaji ambaye msimu ujao akija kuungana na nondo ambazo zitaingia atakuwa bora zaidi.
Bigi, mechi yenu ya 28 na msimu ndo hivyo unaishia. Nini kimekuumiza sana kwenye msimu huu hadi mechi ya 28, hasa kwenye hizi game za kimataifa baada ya kutolewa?
Mimi nadhani katika swala zima la ligi ya NBC mistake tulifanya tangia awali. Tulikuwa tunapata sare, tulikuwa tukaja tukapoteza na Azam. Ni game ambazo za mwanzoni zilitutoa sisi katika mbio za ubingwa kufanya yani mbio ziwe ngumu. Lakini nashukuru kwamba tumemaliza, hatukumaliza kinyonge. Kwamba tunajipanga na msimu ujao. Tumeumia mashabiki, kuondoka msimu unakwisha bila kikombe cha aina yote sio kitu kizuri. Nadhani umeona nguvu ya mashabiki, wameisupport timu yetu. Kila inapoenda mashabiki wapo, lengo na madhumuni tupate matokeo, lengo na madhumuni tupate ubingwa, kombe la aina yote, lakini bahati haikuwa yetu. Kwa mimi napenda kusema kwamba tusife moyo, tumshukuru Mungu, tujipange kwa msimu ujao, tuamini kwamba tutakuja kuwa na timu bora. Mimi na imani sana na uongozi wangu, umetufurahisha miaka 4 mfululizo. Hii mistake ya msimu huu uliotokea, hata wao wenyewe watopenda ijirudie. Mimi na imani kwenye hilo.
Sawa, wakati mnasajili dirisha dogo pia kuna baadhi ya wachezaji ambao mliwapamba sana, kina Sawadogo, kina Mohamed Ouattara pia kipindi kile wanakuja, lakini ni kama bado hatujaona impact yake kubwa.
Mimi nadhani kutokana na ukubwa wa Simba inakuwa na changamoto sana kwa wachezaji wanapoingia. Kwa hiyo unaweza kumsajili mchezaji ambaye mzuri ana kiwango, lakini anakuja pale anakutana na changamoto za wachezaji anakutana nao ni wazuri. Kwa hiyo inampelekea pengine kuwa katika fomu ambayo ile si tulitarajia. Lakini na imani kwamba sajili zinazofanywa, anayesajili anataka afanye sajili bora. Lakini inapokuja na inaposhindwa kumpa kile ambacho ametegemea, basi ndio hivyo, huwa wanafanya maamuzi mengine. Mimi naona ni sawa. Lakini na imani wataleta wachezaji waliokuwa bora zaidi, wataingia kwenye kikosi moja kwa moja na kuisaidia timu.
Umepata.
Pata muda kuwasifia watani, kwa maana ndugu zenu Yanga ambao wanaenda kucheza karibu fainali sasa kwenye kombe la shirikisho.
Mimi siwezi kuwasifia kwa sababu gani? Mimi nipende kusema kitu kimoja. Wanaongea tu, wanaongea, lakini mimi nipende kusema kitu kimoja. Kwanza wana Mungu. Nikisema wana Mungu namaanisha vipi? Kwamba wao wenyewe kwanza wana mavumba timu wanazokutana nazo za ajabu ajabu. Yaani wanakutana na timu za ajabu ajabu. Kwa mfano kama unacheza na Marumo, ni mtu ambaye kama Ruvu Shooting tu wa Bongo, ambaye anashuka daraja. Kwa hiyo kama unajipigia yule afu ndio ujifanye kifua mbele, kwa sababu yale ni mashindano ya timu ambazo zinakurupukaga hata ligi daraja ya kwanza, mtu unashangaa anachukua FA katika ligi ya kwao, anakwenda anashiriki. Kwa hiyo unavyomwona Marumo na Yanga, kwamba Yanga anaposhangilia kumfunga Marumo kutoka na yeye na hadhi yake anaona sahihi, kwa sababu mashindano yale ya klabu bingwa Afrika, yale ndio mashindano ya kiume. Majayanti wote unawakuta kule, ambao ukisikia bingwa mtetezi yupo kule, alocheza fainali msimu wa mwaka jana yupo kule. Lakini ukienda katika ile kombe la analoshiriki Yanga, hilo kila mwaka mtu anakurupuka tu from nowhere anaingia nusu mara anafika fainali. Maana ukiangalia hata alochukua kombe mwaka jana, mwaka huu kashaishia kitambo. Alocheza fainali Orlando hayupo. Kwa hiyo ni kombe ambalo linazukazuka tu watu walofeli. Sasa tulishiriki mwaka jana ndio hivyo kinyonge, tutafanyaje? Lakini hadhi na ya Simba hatuwezi kumtukana mtu kwa kushiriki vishindano kama vile. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja tu, sisi tumeishia hatua ya robo finali klabu bingwa. Tumewapokea wachezaji wetu airport, wamekufa kiume kama tunavyosema, walipambana kwa jasho na damu, bahati haikuwa yetu. Lakini tuambie mashindano tulioishia sisi robo, wao wanasotea kuingia hata makundi miaka ya 30. Wajipange, wakitaka kuongea na sisi waingie huko katika hatua hata ya makundi klabu bingwa, waje waongee. Ili kombe sio kombe la kutubeza. Oya Marumo nani sasa? Marumo simuni tu mmoja.
Kwa hiyo mngewafunga nyingi
Nani Marumo? Sisi tungekuwa katika lile kombe yani kwa kikosi hiki ambacho tumetolewa kule. Sisi hivi yani tuna unbeaten kama zote kwenye mashindano ya CAF. Hamna kutufunga. Kama Yanga anafika nusu finali, alafu sisi mwenyewe Yanga anatuogopa. Tumetolewa kule na Azam anafurahi kabisa. Anafurahi maana anajua kuna balaa linaenda kumkuta mbele. Kwa sababu anajua sisi hatuwezi. Kwa hiyo kama anashiriki au mashindano na vibonde wenzie mwache tu afurahi. Alafu sisi wenyewe tumetolewa, alafu tunasema sisi tuko nganga, alafu tunajipanga mwakani. Na kama anajiona yeye anaweza, aombe hata game yote ya kirafiki, Kibu si bado. Inakuwa na changamoto sana kwa wachezaji wanapoingia. Kwa hiyo unaweza kumsajili mchezaji ambaye mzuri ana kiwango, lakini anakuja pale anakutana na changamoto za wachezaji anakutana nao ni wazuri. Kwa hiyo inampelekea pengine kuwa katika fomu ambayo ile sisi tulitarajia. Lakini na imani kwamba sajili zinazofanywa, anayesajili anataka afanye sajili bora. Lakini inapokuja na inaposhindwa kumpa kile ambacho ametegemea, basi ndio hivyo, huwa wanafanya maamuzi mengine. Mimi naona ni sawa. Lakini na imani wataleta wachezaji waliokuwa bora zaidi, wataingia kwenye kikosi moja kwa moja na kuisaidia timu.
Umepata muda kuwasifia watani, kwa maana ndugu zenu Yanga ambao wanaenda kucheza karibu fainali sasa kwenye kombe la shirikisho.
Mimi siwezi kuwasifia kwa sababu gani? Mimi nipende kusema kitu kimoja. Wanaongea tu, wanaongea, lakini mimi nipende kusema kitu kimoja. Kwanza wana Mungu. Nikisema wana Mungu namaanisha vipi? Kwamba wao wenyewe kwanza wana mavumba timu wanazokutana nazo za ajabu ajabu. Yaani wanakutana na timu za ajabu ajabu. Kwa mfano kama unacheza na Marumo, ni mtu ambaye